Kwamba hii siku ya leo ni siku ya kuombea viongozi,
As we know that today is a day to pray for leaders.
na mafundisho ya uongozi ulianza Jumapili iliyopita.
And the teaching or leadership teaching started last week,
Jumapili iliyopita, na sasa leo tunamaliza
Sunday. And now today we are finishing by praying for the leaders.
kwa kuombea viongozi. Kwa hivyo, kwa sababu mafundisho ya Jumapili iliyopita ilikuwa pana zaidi,
So because the teaching of last Sunday was a bit deeper,
sitaenda zaidi mimi siku ya leo.
I'll not do much today.
Nitaenda kwa ufupi
I'll just be here for a short while
ili tukaweze kuingia katika kipindi kingine.
so that we can get into another moment.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tujikumbushe
I want us to remind ourselves
ya kwamba kiongozi ni nani?
that who is a leader?
Kiongozi ni nani?
Who is a leader?
Tulikuwa na vitabu Jumapili iliyopita
We had books last Sunday
na tuliandika.
and we were taking notes.
Kiongozi ni nani?
Who is a leader?
Yes.
Praise Jesus.
Amen.
According to the Bible, Jesus is telling the characteristics of a leader. Praise Jesus.
Amen.
A leader is there fasting to serve. And to serve whom? To serve Christ. Praise Jesus. That's the first qualification.
Amen.
The second thing, the leader must be a truthful person. It's not a person that can compromise because of the situation or because of any standard that he is facing. So, two things we are supposed to understand if you are a leader, that you are there to serve, not to be served. Second thing, you are there to stand with the truth without limitation. May God bless you.
Amen. Mpige makofi mazuri.
Appreciate him.
Haya. Kiongozi ni nani?
Who is a leader?
Aha, kabla hatujafika mahali mtumishi amefika,
Before we get into the level where the man of God has reached,
tulipata kwamba kila mmoja wetu ni kiongozi.
we realize that every one of us is a leader.
Na mahali tulipata hilo ni hapa.
And where we got that is here.
Wakati wa uumbaji,
The time
of creation, Mungu anapatia mwanaume anapatia Adamu na Hawa mamlaka
of creation, God gives a man authority and he gives them a responsibility of ruling.
na anawapatia majukumu ya kurule. Inamaanisha kwamba alifanywa kuwa kiongozi.
It means they were meant to be leaders.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba mtu yeyote ambaye anakaa katika njia za Mungu,
And so it means anyone who lives according to the ways of the Lord,
huyo mtu anakuwa ni kiongozi.
that person is being a leader.
Yeyote ambaye anakaa katika njia za Mungu,
Anyone who serves Christ,
ambaye amekubali kutumika chini ya Mungu,
who has accepted to walk in under the authority of God,
huyo mtu anakuwa ni kiongozi.
that person automatically becomes a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Adamu alipewa yale majukumu,
The time Adam was given the responsibilities,
usisahau ya kwamba bado alikuwa amewekwa pale katika bustani la Edeni.
don't forget that he was still in the Garden of Eden.
Alipokuwa mahali pale, bado kulikuwa na uhusiano mwema kati yake na Mungu.
When he was there, there was a good relationship between him and God.
Kwa hivyo wanyama wote wangemtii.
And so all animals could listen to him.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Alikuwa anakaa katika uweponi mwa Mungu.
He was dwelling in the presence of the Lord.
Lakini alipoondoka,
But when he left the presence,
alipotoka katika uweponi mwa Mungu, hapo ndipo mahali changamoto yalianza kupatikana.
when he left the presence of God, that's where the problem started.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukitaka kuwa kiongozi mwema, kiongozi bora, lazima uwe mcha Mungu.
And so it means if you want to be a good leader, you have to be a godly person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uwe mcha Mungu.
You have to be a godly person.
Na sasa tukawa tunaongelea kuhusu viongozi wenye maono,
And now we were talking about the leaders who have vision.
wale ambao wanaongoza katika maono,
The leaders who are leading in vision.
ya kwamba hawa sio watu ambao wanaongoza kama vipofu,
That they are not people who are leading like the blind people.
lakini wanaongoza ikiwa wanajua mahali wanakoenda.
But they are leading as they know where they are heading to.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umejua mtu anapotaka kujenga nyumba,
You know, when somebody wants to build a house, the first thing,
kitu cha kwanza lazima achore hiyo nyumba na ijenge kwa akili yake.
he has to draw that house and build it in his mind.
Awe na uwezo wa kukueleza jinsi ya nyumba itakavyokuwa.
The person needs to be able to explain how he wants the house to be.
Hata akikaa chini anaweza ona korido ya hiyo nyumba venye inaenda.
Even when he's seated, he can see and imagine the corridor of that house the way.
Akiangalia upande huu anaona jikoni,
When he look at the left side, he sees the kitchen.
akiangalia huku anaona bedroom,
And on the right side, see the bedroom.
sehemu nyingine anaona ni store.
And another part, he sees the store.
Yeye peke yake ndiye anaiona.
He himself is seeing it.
Ni kwa sababu gani?
Why?
Ako na yale maono ya ile nyumba,
He has the vision of that house.
alishapewa yale maono.
He had been given that vision.
Sasa kile ambacho kimebaki ni kuanza safari ya kuijenga ile nyumba.
Now, whatever is remaining is to start the journey of building that house.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kiongozi lazima utembee katika maono.
So a leader, you have to walk with the vision.
Ndiposa mchungaji akawa anatupatia mfano wa tai,
That's why the pastor gave us an example of an eagle.
ya kwamba tai huona mbali,
That an eagle can see far.
na sasa kiongozi anafaa awe kama tai,
And now a leader should be like an eagle.
mtu ambaye akikaa hapa, wakati kila mtu anaona mpaka pale mlangoni,
Somebody when he's seated here, the time everybody can just see to the door,
yeye macho yake yanapita hadi ile ukuta ingine na anaona kule mbele.
for him he can see behind even the houses.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umejua ukiwa kiongozi,
You know, if you are a leader,
ndiposa tujue ya kwamba kweli unaona mbele.
and for us to know that truly you are seeing ahead,
Hata wakati unafanya uamuzi wa jambo,
the time you are deciding on something, you don't just look at here,
hauangalii tu hapa, lakini unaangalia huu uamuzi ikifika kesho itatumika
but you are looking at it that when it comes in the future, will it work?
ama itakuwa tu ni ya leo.
Or it will just be for a short time.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenyewe mtu ambaye anaenda safari ndefu
You know, somebody who is going a long distance journey,
anajipanga kwa ajili ya safari ndefu,
he will arrange himself for the long journey.
na yule ambaye anaenda karibu atafanya mipangilio ya safari ya karibu.
And the one who is not going far, they will just plan themselves depending on the journey.
Mipango yao hayawezi ambatana.
And their plans cannot be the same.
Sasa kiongozi yule ambaye yuko na maono
So a leader who carries a vision
lazima awe mtu wa kufikiria mbele,
must be somebody who can think ahead.
lazima ukuwe mtu wa kuona mbele.
You must see ahead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kila jambo, hata kwa nyumba yako kuna wakati Mungu anaweza kuweka kiongozi wa kitu fulani
In everything, even in your house, God can make you to be a leader
ili ukaweza kuongoza hiyo kitu ifanikiwe.
so that you can lead that thing to come to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unapofanya jinsi ambavyo inatakikana,
And as you do as it is, it should be,
hiyo kitu inatimia.
it will come to pass.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio hapa peke yake.
Not only here.
Jumapili iliyopita niliwaambia kwamba
Last Sunday I said
hata usipoongoza hapa
that even if you don't lead here, you will lead out there.
utaongoza kule nje, kwa sababu Bwana ameshakufanya wewe kiongozi.
Because the Lord had made you to be a leader.
Wewe utaongoza tu mahali popote utakapoenda,
You will lead anywhere you will go.
kwa sababu tayari wewe ni kiongozi.
Because already you are a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Swala la pili,
So another thing,
maongezi, communication.
communication.
Unaongea aje kama kiongozi?
How do you talk as a leader?
Unaongea aje?
How do you talk?
Unaongeleshaje wenzako?
How do you talk to people?
Unajibu aje wenzako?
How do you answer people?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ama kwa sababu ulishachaguliwa kiongozi,
Or because you have been chosen a leader,
sasa umekuwa Alpha na Omega.
now you are the Alpha and Omega.
Unataka wa kuabudu,
You want people to worship you.
unataka wa kuinamie,
You want them to kneel down for you.
unajibu watu vibaya.
You answer people badly.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima aangalie sana maongezi yake.
A leader must look at how they talk.
Unaongeaje na watu?
How do you communicate with the people?
Unajibu aje swala?
How do you answer people when they ask you a question?
Wakati mambo yamekuwa hatari, unapeana utulivu kwa njia gani?
The time things are not moving well, how are you giving a solution?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatufundishi ule uongozi wa kimabavu
We are not teaching the dictatorship leader
ya kwamba utasimama uambie watu ya kwamba mtajua mimi ndio kiongozi.
that you will stand before people and tell them, you will know that I am the leader.
Msipofanya hivi mtajua mimi ndio kiongozi.
If you don't do this, you will know that I am a leader.
Inamaanisha wewe ulijiteua,
It means you had chosen yourself.
haukuteuliwa na Mungu.
You are not chosen by God.
Yule ambaye amechaguliwa na Mungu anapigania unyenyekevu kila wakati,
The one who has been chosen by God is working on humility every time.
ili hata anapojibu mtu
So that when you are communicating to someone,
maongezi yake yanakuwa ya kukaribisha mtu,
your talks or your communication will welcome somebody.
hata kama yale mawaidha hayafai,
Even though the advice is not worthy,
lakini jinsi ambavyo unarekebisha huyo mtu
but the way you rebuke that person,
inaonyesha upendo.
it shows love.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua usikuwe mtu ambaye mtu akitoa mawaidha
Don't be somebody when you are giving advice,
umeshainua mguu juu unataka kumkanyagia.
you have already lifted your legs up.
Wacha kuongea takataka mbele za watu.
Don't talk foolishness before people.
Kama huna kitu cha kusema ungenyamaza.
If you love what you say, you could have just keep quiet.
Wewe unataka wakusikie
You want people to listen to you, and you call yourself a leader.
na unajiita kiongozi. Hiyo ni roho ya kutawanya watu.
There is a spirit of disrupting people.
Na ukiwa mtu aina hiyo,
And if you are somebody like that, I don't lie to you,
sikudanganyi, wewe utakuwa na kazi ngumu ya kuongoza wenzako,
you will have a hard time to lead people because you will be leading.
kwa sababu utakuwa unaongoza, kila mtu ameangalia huko,
Everybody is looking opposite.
unawamaliza.
You are finishing them.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usidunishe viongozi wenzako,
Don't look down upon your fellow leaders.
usidunishe wale unaowaongoza.
Don't look down upon the people you are leading.
Kuwa mtu mnyenyekevu, kwa sababu mtumishi ametuambia
Be somebody who is humble. Because the man of God has said
ya kwamba kiongozi ni yule anayetumika.
that a leader is someone who is a servant.
Tunasemaje kwa Kiswahili? Mtumishi ni mtumishi.
Is a servant.
Kuna lugha ambayo natafuta
There is a Kiswahili language I'm looking for.
kando na mtumishi, ha? Mhudumu.
Mhudumu is a minister.
Kuna term ambayo ninatafuta ya Kiswahili. Mtumwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba kiongozi ni mtumwa.
That you must be a servant.
Kila wakati hao watu wote wanakutazama,
Every time these people are looking at you,
utapata kwamba wewe utafanya kazi zaidi kuliko hao wengine,
you will find yourself doing a lot of work, even more than the other people.
kwa sababu Mungu amekuweka mahali pale, wewe ndio unaona mbali kuliko.
Because God has positioned you there. You are the one who is seeing ahead than them.
Kila wakati lazima wafuatilie,
Every time you have to look after them.
kila wakati lazima wakumbushe.
Every time you have to remind them.
Na tena usipoangalia vizuri, lazima ufanye waone kwa macho ya kwamba inafaa kufanyika hivi.
And if you don't look at it well, you have to do it by example that they may see.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukichaguliwa kiongozi, kwa mfano wewe ndio unashughulikia usafi wa kanisa,
If you have been chosen as a leader, for example, you are the one who is cleaning the church.
usitarajia kwamba utaleta kiti uweke hapa juu,
Don't expect that you will bring a chair here.
ukae na ukunje miguu
Sit down and feel good.
ya kwamba fulani na fulani muoshe hapa,
And you command so and so wash this place.
fulani na fulani muoshe viti.
So and so clean the chairs.
Hapana, lazima ufanyike mtumwa kwanza.
No. You have to become a servant first.
Wakati Mungu ataona uaminifu wako,
The time God will see your faithfulness,
atainua watu wenye roho ya kazi kama hiyo.
He will raise people who have the spirit of that work.
Hapo ndipo utaanza kupata watu wa kuongoza.
That is where you will find people you can lead.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejua huwezi chagua mtu aoshe hapa na hata hapa juangi inaoshwa na maji ndo ngapi.
You cannot choose somebody to just wash this place and they don't know where to start.
Nataka tusikizane vizuri.
I want us to understand.
Kuosha tu kanisa peke yake.
Cleaning the church.
Hauwezi chagua mtu aoshe
You cannot choose somebody to wash
na hata hajawahi husika mahali popote wakati kanisa inaoshwa.
and they have never done that work anywhere.
Hajui kama mnalipanga mtu nje
They don't know whether you are paying somebody
ama mnalipanga mtu wa hapa ndani mwenye anaoshanga,
or you hire somebody here that may do it.
hajui.
They don't know.
Halafu unamchagua.
And then you choose him.
Huyo ni mtu ambaye lazima apewe mzigo kwanza
That is the person that must have the burden to do that work.
ya kufanya hiyo kazi. Sasa Mungu akiona kuna ile mzigo ndani yake,
Now when God shall see that he has that burden,
anamweka katika ile nafasi,
he will place him in that position and he will start doing the work.
anaanza kuifanya, na akifanya kwa uaminifu,
And when they do it by faithfully,
Bwana anamletea watendakazi wenzake.
the Lord will bring other people who carry the same burden.
Alafu sasa anapumzishwa,
And then now he rests.
anakaa katika nafasi ya kusimamia.
He becomes in a position of just standing for it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo kazi ya Mungu inafanyika,
That's how the work of God is done.
ya kwamba unapoteuliwa mahali,
That as you are chosen somewhere,
wewe unakuwa ni mtumwa.
you are a servant.
Inamaanisha kwamba lazima utumike,
It means you have to work.
lazima utumike.
You have to work.
Amen. Wangapi wako tayari kutumika?
How many people are ready to be servants?
Wengine wameshachoka tayari.
Some are already tired.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tuwe watu wa kutumika,
We have to be people who can be servants.
kwa sababu mimi ninasubiri kukumbushwa
Because I wait for somebody to remind me
ili nijue kwamba anafanya kazi yake.
so that I may know that I'm doing the work.
Aniambia kwamba fulani na fulani fanya kitu fulani,
May tell me that so and so do this,
na ninaamuka ninaenda kuifanya.
and I go and do it.
Amen. Lakini ukikaa mahali pale,
But when you are there seated,
kazi yako ni kulaumu tu.
your work is just to blame people.
Niliambia mtu fulani afanye, hakufanya.
I told so and so to do it, he didn't do it.
Waliniachia.
They left it for me.
Aliyeitwa katika hiyo kazi ni nani?
The one who was called, who was called for that work,
Ni nani?
who was called,
Ni kama treasurer kuniambia kwamba nimhesabie sadaka,
is like a treasurer comes and tells us that
nimwekee sadaka ya hii Jumapili.
I've kept for him the offerings.
Our treasurer is a lady.
Oh, sorry.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ananiambia kwamba mtumishi,
Now she tells me, man of God,
nihesabie sadaka uende uweke kwako,
can you calculate for take this offering and keep for me?
utaniletea Jumapili nayo kuja.
You will bring for me on Sunday.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo sio sehemu yangu.
That is not my position.
Kila mtu akae katika nafasi yake,
Everyone to be in their positions.
na anapotumika ujue kwamba unamtumikia Mungu,
And as you serve, you need to know that you are serving God.
hautumikii mchungaji wako, hautumikii mtu yeyote, bali tunatumikia Kristo Yesu.
You are not serving your pastor. You are not working for anybody. But we are serving Jesus Christ.
Sisi sote tumefanyika watumwa
All of us, we have been made servants under Jesus Christ.
chini ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 So usifanye vizuri ili mtu fulani hapa akuone.
So don't just do it well for somebody to see you.
Huyo hana taji yako.
They don't have your crown.
Taji iko na iko na mwenyewe.
There is a crown and there is an honor.
Kwa hivyo utakapofanya kazi kwa bidii,
So when you will do your work with perseverance,
taji inakungoja.
there is a crown that awaits for you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mtu mjasiri.
Be somebody who is bold.
Mjasiri.
Be somebody who is bold.
Kiongozi lazima kuwe mjasiri.
A leader must be bold.
Mtu mjasiri ndio mtu ambaye anaweza kabiliana na changamoto.
Somebody who is bold is the somebody who can face challenges.
Usikuwe mtu ambaye changamoto ikiinuka
Don't be somebody that when challenges rise,
wewe wa kwanza kuinua mkono na kutoroka.
you are the first person to give up and leave.
Sasa watu wanajiuliza, anayetuongoza yuko wapi?
Now people ask themselves, who is leading us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja tukawa mahali fulani na mambo yakawa yamechemuka kidogo,
One day we were somewhere and things were not well that day.
na ikawa kila mtu Ango yake.
And everybody took their angles.
Kilichonishangaza, kiongozi wangu ndiye alitoroka wa kwanza.
What amazed me, it is my leader who left.
Alichukua briefcase, amechukua notebook na Biblia,
And he took a briefcase and took a notebook and a Bible, and he packed.
ameweka kwa briefcase, amefunga, ameshatoka nje ya gate.
He is out going.
Ilibidi nimfuate kule,
It made me to follow him
nimwambie Bwana, wewe ndio kiongozi wangu.
and tell him that you are my leader.
Sasa kama kila mtu anatoroka hapa ndani, tunaachia nani kanisa?
If everybody is leaving, who are we leaving the church for?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaniachia?
You are leaving it for me?
Hapana.
No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima kuwe mtu mjasiri,
A leader must be bold.
mtu ambaye yuko tayari kukabiliana na changamoto
Somebody who is ready to face challenges
kwa ajili ya kusuluhisha,
for them to bring a solution,
sio ya kuonyesha ubabe
not to show yourself and to compete.
na mabishano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama imara kwenye pengo.
Stand firm in the gap.
Wakati mambo yanachemuka,
The time things are not well,
ukumbuke ya kwamba ni Bwana ndiye aliyekuita.
remember it is God who called you.
Kwa hivyo usiangalie wale ambao wanaleta vurugu.
So don't focus on the people who are bringing division.
Wewe tazama Yesu aliyekuita.
Focus on Jesus who called you.
Waambie Bwana, hao watu wewe ndio uliwapa mbele zangu.
Tell him, Lord, you are the one who brought these people to me.
Nafasi ya uongozi ni wewe ndio ulinipa.
You gave me the position of leadership.
Nisaidie nikaweze kuongoza.
Help me that I may lead them.
Nipe hekima.
Give me wisdom.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kiongozi mzuri akiweka hata kama mkutano mahali,
A good leader, when he calls for a meeting somewhere,
watu wote wakichemuka,
when everybody is high-tempered,
yeye anafaa achukue maji kwa glasi akunywe.
he need to take water and cool down himself.
Alafu akianza kuongea,
And then when he starts talking,
watu wote wanatulia na wanasema mambo yameisha vizuri.
everybody cools down and they say everything is done well.
Na wakitoka mahali pale wanasalimiana.
And when they leave that place, they greet each other.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inamaanisha lazima uwe na hekima.
It means you have to be wise.
Ujue wale ambao unaongoza.
You know everybody with their characters.
Kwa sababu kuna wale wa kuchemuka haraka.
Because there's people who are short-tempered.
Kuna wale ambao wako na hasira.
There are people who are full of anger.
Kuna wale ambao hasira yao ni ya kindani.
There are some people who have anger inside.
Hawataongea, lakini watakuwa wanaumwa.
They won't talk, but they will feel bad.
Lazima uangalie venye una balance hao watu wote.
You have to know how to balance all these people so that when you leave that place,
Ili mkitoka pale, kila mtu anasema kweli tuko na kiongozi.
everybody will say, truly this is a leader.
Huyu kiongozi wa mama hangekuwa,
If we could not have the leader of the ladies,
leo hata tungekujana mangumi.
today we could be fighting.
Kweli huyu mwanamke alichaguliwa.
Truly, this woman was chosen.
Waone Mungu ndani yako.
May they see God in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waone Mungu katika uongozi wako.
May they see God in your leadership.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiongozi lazima ukuwe mwombezi.
Leader, you have to be prayerful.
Ombea hiyo cheo na wale unaowaongoza.
Pray for that position and the people you are leading.
Kwa sababu usipohusisha Mungu ndani,
Because if you don't involve God, don't be amazed.
usishangae utakuwa unapanga left wanaenda right.
You will be planning left and they go opposite.
Tuesday tukuje tuoshe vitambaa
Let us come on Tuesday and wash the veils.
saa 3 asubuhi.
At 9 a.m.
Amina, tutakuja.
We will come.
Ikifika hiyo Tuesday, hata hakuna mtu ambaye anakumbuka anafaa aende kanisani huko.
Reaching Tuesday, no one is remembering they need to go to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anakumbuka.
No one is remembering.
Na hata akikumbuka,
Even if they remember,
moyo unakuwa mgumu.
their heart is heavy.
Wacha wenye wataenda waende.
Let the people will go, let them go.
Kiongozi anajipata peke yake.
The leader will find him or herself or himself alone.
Sasa hapo ndio tunataka tuone kama kweli wewe ni mtumwa.
That is where we now need to know if you are truly a servant.
Kama utaosha ukilalamika,
If you will be washing the veils complaining,
ama utarudi nyumbani kwa sababu hakuna mtu,
or you will go back because there are no people, or you will wash them and go.
ama utaosha na uende. Utafanya aje?
What will you do?
Jinsi ambavyo utakavyojifanya katika hiyo hali,
The way you will behave in that situation,
tutajua kwamba huyu mtu ni kiongozi.
we will know this person is a leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutajua.
We will know.
Lazima ukuwe mvumilivu.
You have to endure.
Lazima uvumilie.
You have to endure.
Wakati fulani utatangaza mkutano, utajipata peke yako.
Sometimes you can call for a meeting and find yourself alone.
Lakini usichoke.
But you don't get tired.
Utakapoendelea kukuja,
When you shall continue coming,
unaambia Bwana, ni wewe ndio uliniweka hapa,
you tell God, it is you who placed me here.
na wewe ndio ukaweka watu mikononi mwangu.
And it is you who brought these people.
Bwana, wapatie roho ya utiifu,
Lord, give them a spirit of obedience
wajue kwamba mimi ni kiongozi wao,
so that they may know I am their leader.
kwa sababu mshiriki hutii sauti ya kiongozi wake.
Because a servant will listen to the voice of the leader.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi watakuwa wanakuja,
Prayer, they will be coming.
lakini ukianza kurusha mikono,
But now when you start going away,
ukikaa nao ni kulaumiana,
when you sit down with them, they are just complaining.
mnalaumiana tu.
They just blame each other.
Sasa waoni uongozi ndani mwako.
They don't see leadership in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe kiongozi wa kupiga watu na mawe,
Don't be a leader who beat people with the stones.
ambaye ukisimama na matangazo hapa,
That when you stand here with a message to people,
announcements,
announcement to people,
unaanza
you start.
ukisikia jina lako mahali hapa,
If you hear your name here,
ujua kwamba wewe tu ndio hujatoa hiyo pesa.
you need to know that you are the one who have not contributed.
Nashangaa ukulangi kwako.
I'm wondering, you don't eat at your place.
Si kwako unakula na hii 100 hujatoa.
You eat, and you have not given your 100 shillings.
Usiposikia jina lako hapa, ubaki nyuma.
If you don't hear your name here, remain behind.
Ushaua hiyo nafsi.
You have killed that soul.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata anaweza inuka na kiburi akose kukungoja.
They can just wake up, leave with pride and go.
Ushajua kwamba anakulanga
You have known that they are eating, and you have refused to give 100 shillings.
na amekataa kutoa 100. Sasa unaongea katika njia ya matusi.
Now you are talking in a way of abusing.
Hapo unaharibu maneno.
You are destroying things.
Sasa hata kama alikuwa na nia ya kutoa hiyo siku,
So if he had an intention of giving that day, you will hear him saying,
unasikia anajiambia amekuja kukula kwangu,
he has talked about me eating.
wacha niende nikule hata hii sasa.
Let me now go and eat.
Sasa anaenda naye.
He is going.
Sasa wewe akaunti yako iko tu kwa 0 0.
So your account is just stagnant.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe Mungu atusaidie.
Let us pray God to help us.
Tusiwe watu wa kuanikana.
Don't be people who expose other people's weakness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika uongozi wako inaweza fika mahali ujue udhaifu wa mwenzako,
In your leadership, you can know the weakness of somebody, but don't use it.
lakini usiitumie. Hapana, funika.
No. Cover that person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Funika, angalia suluhisho.
Cover that person. Look for a solution.
Hata kama kila mtu ametoa na yeye tu ndiye hajatoa, mtafute moja kwa moja,
Even though everybody has given, and it is only one was not, just look for him or her one on one.
mwambie ndugu,
Tell him, brother,
ninajaribu kuangalia huku,
I'm trying to look at this list.
sioni jina yako, ama ulishatoa na sikuona jina.
I don't see your name. Or you had given and I didn't see the message.
Just assume ya kwamba huenda ametoa.
Assume maybe he had given.
Utasikia na kuambia,
You will hear them telling you,
ndugu, hali haijakuwa vizuri sana,
brother, the situation has not been so good.
lakini tuamini Mungu na tajaribu nifikishe.
But let us trust God. I'll try and bring it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoka mahali pale, ye mwenyewe anaanza kujihukumu.
When he leaves that place, he starts judging himself.
Kwa kweli watu wote wametoa, mimi tu, wacha nijaribu.
Really, everybody has given. It's only me. Let me try.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ikiwa unatangaza wenye hawajatoa hapa,
But when you are exposing the people who have not given here, tomorrow they will not come to church.
kesho anakosa kuja kanisani, ameingia PEFA kwa sababu yako wewe kiongozi.
He has gone to Pefa Church because of you, a leader.
Unasikia anaenda akisema hiyo kanisa viongozi wenye wako ndani hawana hekima.
You hear them going and saying, that church, the leaders who are there, they are not wise.
Amen.
Amen.
Tuangalie mambo kama hayo.
Let us look at things like that.
Tukuwe na upendo.
Let us dwell in love.
Upendo.
Love.
Upendo huvumiliana.
Love, you and bear with each other.
Upendo hauna yake mwenyewe.
Love is not selfish.
Upendo hufunikana.
Love covers weakness.
Upendo hauna chuki na kiburi.
Love does not have pride and have a hatred.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka Biblia inasema hivi ya kwamba na yule ambaye anataka kuwa mkubwa
Remember, the Bible says, and the person who wants to be greater,
lazima ajue kwamba yeye atakuwa mdogo
you must know that you will be the small one in that work.
katika hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Utakubali kwenda kuosha choo?
Will you accept going to wash the toilets?
These are simple tests ambazo Mungu anaweza kupa.
There are small tests that God can give you.
Utakubali kwenda kuosha choo
Will you go and clean the toilet?
ama utafika mahali pale utoroke?
Or you will go there and leave?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo chochote ambacho tunakifanya
So whatever we are doing in leadership,
katika uongozi tunafanya katika maono,
we are doing it in line with the vision
kwa sababu tunajua mahali ambapo tunakwenda.
because we know exactly where we are going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Fanya kazi yako kwa bidii,
Do your work with a lot of endurance.
usingoje ukumbushwe,
Don't wait for somebody to remind you.
usingoje mchungaji aanze kukutafuta
Don't wait for pastor to look for you.
ya kwamba wewe ndugu ndio ilikuwanga ununue betri za kanisa.
That it is you, brother, who was to buy the church batteries.
Naona microphone ikilia hakuna betri.
I see the microphones are making a lot of noise.
Mbona hakuna betri?
Why are we not having the batteries?
Kwa njia nyingine najaribu kusema kwamba uliwekwa mahali ambapo si mahali pako.
In another way, you are saying that you are given a position that is not yours.
Kwa hivyo mahali popote ambapo utawekwa,
So whenever you will be positioned,
ufanye hiyo kazi yako kwa bidii.
do that work.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wameelewa?
How many people have understood?
Viongozi wetu,
Our leaders.
ninajua ya kwamba mambo itakuwa sambamba.
I know everything will be all right.
Nataka tukaweze kuinua mikono zetu juu,
I want us to lift up our hands.
tushukuru Mungu, tuendelee mbele na ibada ya viongozi.
Thank God. We can continue with the service of leaders.
Tuinuke tu juu, tushukuru Mungu.
Let us arise on our feet and thank God.
Inua mikono zako juu.
Lift up your hands.